Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Mama Yangu Anakula Nyama za Watu. Mwandishi wa mkasa huu wa kweli anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Basi baada ya kunyamaza, yule mkubwa wa wachawi akaamuru kila mchawi arejee katika hali ya kawaida. Ikawa hivyo. Akaanza kusema kuwa yule mzee siku hizi ni mganga wa kienyeji, ila sisi tulikuwa tujui, kwani baada ya yeye kugeuzwa kwa mdogo alikwenda mpaka kwa mkuu wa wachawi eneo jingine na kisha kuulizia kuhusu yule mzee, akaambiwa hivyo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumefanya makosa sana kuparamia nyumbani kwake. Akasema sisi tuliokwenda kule nyumbani tulimkuta yule mzee amelala fofofo. Lakini kuna njiwa waliokuwa kwenye box ambao ndio waliomwamsha yule mzee na kutoka. Akasema kama tungegundua mapema wale njiwa walipokuwa wakilia, tungegeuza na kuondoka zetu, yote hayo yasingetupata. Baada ya hapo wachawi wengine walimshika mkono mama na kumgeuzia ukutani ambako alijilaza akiuangalia ukuta. Halafu wakasema maneno fulani. Mama akapiga chafya kidogo. Baada ya hapo wale wachawi wakaondoka zao bila kuniaga. Kuanzia siku hiyo mama aliendelea kuwa mchawi, lakini akiwa katika hali ya ulemavu wa mkono na mdomo. Lakini hata hivyo si rahisi mtu yeyote kumtambua haraka haraka kama amepinda mkono na mdomo, kutokana na tiba waliomfanyia wenzake siku hilo walipomgeuzia ukutani. Mwezi mmoja baada ya tukio hilo, nyumbani alikuja kijana mmoja akitokea mjini kwa ajili ya kuniposa. Huyu kijana huwezi kuamini. Alikuwa na urafiki na yule kijana niliyemshtakia kwa mkuu wetu siku zile, mpaka akapewa adhabu ya kuugua ugua hovyo, ambapo watu wakawa wakisema ana ukimwi. Tofauti na matarajio yangu kwamba mama angekataa posa yake. Lakini aliniweka chini na kusema kuwa tayari nilishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuwa na nyumba yangu, hivyo yeye alikuwa yuko radhi mimi niolewe na huyo kijana. Lakini akanionya kwamba katu nisikubali kuacha uchawi eti kwa sababu ya kuolewa. Hilo sikupingana nalo, kwani hata mimi tayari nilikuwa nimeuzoea uchawi. Nilikuwa siwezi kukaa siku mbili au tatu bila kushiriki kwenye uchawi. Kifupi nilikuwa naona raha sana. Basi barua ya posa ililetwa, mama akaipokea. Lakini wakati huo alikwisha waambia wachawi wenzake kuwa nilikuwa nimepata mchumba aishie mjini. Wachawi wengine walifurahi sana. Wakasema niende nikazae watoto wengi, lakini nisiache uchawi. Na mimi niliwahakikishia hivyo. Lakini kauli hiyo ya kutoacha uchawi sio kwamba walikuwa wameniambia hivi hivi kiolela, hapana. Waliniweka chini kichawi na kuniapiza. Hapa naomba niseme kidogo kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwani kuolewa kwangu alikuwa akinipitisha katika njia ya kuona ubaya na madhara ya uchawi. Siku zote kibaya chochote kione kwa mwenzio, lakini sio kwako. Baada ya taratibu zote za kuolewa, niliondoka nyumbani na kwenda kuishi kwa huyo mume mjini. Siku ya kwanza tu usiku nikiwa kwa mume wangu, niliwakumbuka sana wachawi wenzangu. Nikaamka kitandani na kumwacha mume wangu kalala. Nilimwekea kinu pembeni yake ili akiamka aone ni mimi. Nikaenda mpaka kwenye makutano ya wachawi ambapo waliponiona walisema walikuwa wakijiandaa waje kunisomba. Nikawahoji kulikuwa na nini, wakanijibu walikuwa wanataka kunitengeneza ili nizae haraka sana. Nakumbuka mama aliponiona tu alinikimbilia na kunipokea. Halafu akaniambia, hongera sana mwanangu.
Nilimuuliza hongera ya nini, akaniambia nimepewa shahada ya kwanza katika uchawi. Pia mama akaniambia kuwa wachawi wengi wako miaka na miaka lakini hawajafikia kiwango changu. Kiukweli sikuwa nimemuelewa, kwani kwanza nilikuwa sijui kama katika uchawi kuna viwango. Nilimuuliza hiyo degree ya uchawi nimepewa kwa sababu gani? Ndiyo aliyeniweka chini na kuanza kuniambia mambo yote. Akaniambia kuwa wachawi walikuja nyumbani kwangu na kujaribu kuleta madhara kwa mume wangu, lakini kutokana na uwezo wangu mimi niliweza kuzuia balaa. Kiukweli nilishangaa sana. Kumbe siku ile walipokuja wachawi nyumbani kwangu usiku walikuwa wakinijaribu. Lakini hapo naomba niseme kidogo kuwa kunijaribu kwao sio kwamba wangemwacha mume wangu, hapana. Wangeweza kumfanyia lolote lile. Yaani ni jaribio lenye madhara. Kauli hiyo ya mama ilinizuia nisiulize kile kilichonipeleka kule. Nilikaa kama nusu saa baadaye nikarudi nyumbani kwangu. Kuanzia siku hiyo niliendelea kushiriki mambo yote ya kichawi na wenzangu ambao sasa nilipewa kundi la wachawi watano kuwapangia majukumu mbalimbali, ikiwa ni njia ya kunionyesha kwamba kweli nilikuwa nimetunukiwa degree katika mambo ya uchawi. Baada ya kupita miezi mitatu nilikuwa na ujauzito. Mume wangu alifurahi sana kwa kuona kwamba alikuwa anatarajia kuwa baba wa mtoto. Lakini kwangu ilikuwa ni mateso. Kwani kila siku usiku wachawi wenzangu walikuwa wakinitumia ujumbe kwa njia ya njiwa kuja kuniita. Kila siku usiku njiwa alikuwa anakuja nyumbani na kutua juu ya paa la nyumbani, ambapo alikuwa akilia sauti niliyoweza kusikia mimi tu, kuashiria kwamba wenzangu walikuwa wakinihitaji kwenda kwenye makutano yetu. Nilipokuwa kule, wachawi walikuwa wakigombana kuchezea tumbo langu. Walikuwa wananilaza chini nikiwa sina nguo hata moja, halafu wananikalia juu ya tumbo huku wakipiga ngoma za kichawi. Mtoto tumboni alikuwa akicheza cheza kama alikuwa akisikia ile ngoma. Shughuli hiyo ilikuwa ikifanyika kila siku usiku. Hata pale nilipokuwa nimechoka, walinibeba kichawi mpaka kwenye maskani yetu na kuanza kunichezea. Nilipobakiza siku mbili kujifungua, siku hiyo wachawi wenzangu walinijia nyumbani usiku wa manane na kuniamsha. Wakanipa majani fulani ambayo mwanamke mjamzito akiyatafuna hata kama mimba ilikuwa imebakiza wiki mbili kujifungua, atajifungua siku ya pili yake. Haya majani kwa Tanga yanapatikana kwa wingi maeneo ya Korogwe. Basi niliyatafuna, baadaye nikalala usingizi mzito. Nilikuwa na mume wangu. Halafu walimchukua mume wangu na kwenda kumlaza nje ya nyumba karibu kabisa na ukuta wa jiko. Walichomfanyia huko mimi sikukijua, ila walipomrudisha tu, mimi nilianza kupata maumivu ya uchungu wa tumbo la kujifungua. Wakati nahangaika, mume wangu aliamka, lakini akiwa amechoka sana. Akasema alikuwa ameota ndoto amelaliwa juu ya mwili na watu wengi sana walikuwa wakicheka. Halafu akamweka gunia lenye vipande vya miti again. Halafu akamweka gunia lenye vipande vya mti ambao lilikuwa zito sana. Katika kuhangaika kulitua chini gunia hilo, ndipo akajikuta akiamka. Alipoona hali yangu, alitaka kunipeleka hospitali. Lakini mimi mwenyewe nikajikuta nikipata moyo wa kumkatalia asubiri mpaka asubuhi yake. Na ilipofika asubuhi ya saa 12 juu ya alama, nikiwa bado naumwa sana na tumbo la kizazi, mlango uligongwa kwa taratibu sana. Mume wangu ambaye alikuwa ameamka kinitia moyo alikwenda kufungua mlango. Mimi nilihisi kwamba walikuwa ni majirani ambao walisikia jinsi nilivyokuwa nahangaika usiku.
Maana chumba chetu kilikuwa kimepakana na nyumba ya mama mmoja mwenyeji wa Mwanza. Basi nilimsikia mume wangu akisema, mbona hakuna mtu au hodi haikuwa ya huku? Mimi pia nilishangaa kusikia hivyo, kwani ni kweli kabisa ile hodi ilikuwa imebishwa kwenye mlango wetu. Nikamwambia kwa sauti atoke nje kabisa na kuangalia huku na kule. Sasa akiwa huko nje, ghafla nilimuona mama amesimama mbele yangu. Alikuwa katika hali ya ubinadamu kama kawaida. Nilimkemea kwani nilijua mume wangu atakaporudi na kumwona mama yuko ndani, angejua ndiye aliyebisha hodi. Sasa aliingiaje ndani? Hiyo ingeleta maswali ambayo yangesababisha mume wangu aanze kujenga picha mbaya juu yetu. Lakini wakati namkemea mama, nilisikia mume wangu akiingia kwenye mlango mkubwa huku akisema, hawa watakuwa wanga wa asubuhi. Nilinyamaza ghafla. Pale pale nikamwona mama akinyosha kidole kimoja cha mwisho cha mkono wa kulia, huku akielekeza kidole hicho mlangoni ambapo mume wangu anaingia. Alipoingia tu, mama alizidi kunyosha kile kidole kumwelekezea mume wangu, huku akiwa amemkazia macho. Mume wangu hakuweza kumwona mama mle ndani. Hiyo ilikuwa ni kazi ndogo sana, hata mimi nilikuwa naweza. Alimnyoshea kidole mpaka pale mume wangu alipokwenda kukaa juu ya kitanda. Alafu mama akamnyoshea kidole tena kama kumuinua pale kitandani. Mume wangu akainuka. Mama akanyosha kidole kama kumwelekeza mume wangu achukue kanga na kuvaa ili aende kuoga. Mume wangu akafanya hivyo. Mambo yote hayo mume wangu alikuwa akiyafanya bila kujua kwamba kulikuwa na nguvu ya ziada ilikuwa ikimsukuma kufanya hivyo. Alipotoka nje huku nyuma, mama alijidhihirisha tena kwangu, kwani wakati wote anamtembeza mume wangu alikuwa haonekani na mtu. Basi alinikusanyia baadhi ya kanga na kuniwekea kwenye mfuko wa rambo. Halafu akanisimamisha na kunifunga kanga moja ili nikaoge. Alipomaliza alikwenda mlangoni, akafungua mlango mkubwa nje, halafu akarudi tena ndani. Mume wangu alipoingia alimkuta mama. Safari hii hakujificha. Mume wangu akasema, ala mama umekuja? Shikamoo. Mama aliitikia salamu hiyo kwa furaha na mume wangu aliamini kwamba kweli mama alikuwa ameingia muda huo huo yeye akiwa bafuni anaoga. Baadaye nilipelekwa hospitali ambako nilijifungua salama mtoto wa kike. Hapo ndipo nilipoanza kuona ubaya wa uchawi. Kwa kweli nilipenda sana kuwa jirani na mwanangu na nilikuwa nimeweka malengo mengi sana juu yake. Nilikuwa nimesema nataka mwanangu asome sana kupita mimi mama yake. Lakini kumbe kuna watu wengine walikuwa wakimpigia mahesabu yake. Pia kipindi hicho cha kulea mwanangu nilipenda kupumzika nyumbani kwa muda bila kwenda kwenye mambo ya uchawi. Lakini siku moja usiku kama saa 8 hivi, mwanangu akiwa na miezi 2 tu, kundi la wachawi lilikuja nyumbani. Mimi niliweza kuamka kwa sababu niko nao. Lakini mume wangu alikuwa kalala usingizi mzito. Waliingia kwa staili ya mlango kujifungua wenyewe. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, mchawi haingii ndani ya nyumba kama mwizi. Kwamba umefunga mlango lakini yeye aubomoe, hapana. Mchawi anaingia kwa ukuta au mlango unajifungua wenyewe hata kabla haujaguswa. Basi walipofika waliniamsha. Mmoja wao akasema kuwa wamekuja na salamu kutoka kwa mama yangu na kwa yule mzee mkubwa wa wachawi. Niliuliza salamu zilihusu nini? Akaniambia mama na yule mzee mkuu wa wachawi walikuwa wanauliza, je, wanaweza kukala katoto kangu kwa Niliuliza salamu zilihusu nini? Okay. Niliuliza salamu zilihusu nini? Akaniambia mama na yule mzee mkuu wa wachawi walikuwa wanauliza, Je, wanaweza kukala katoto kangu kwa umri ule aliokuwa nao, yaani miezi 3? Nilishtuka sana mpaka nikaamka na kukaa kitandani badala ya kulala. Nikamwangalia mume wangu, halafu nikamwangalia mwanangu, hakuwepo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwani nilitaka kupiga kelele lakini nikajizuia. Nasema huo ulikuwa ni mpango wa Mungu mwenyewe, kwani kitendo cha kupiga kelele kingesababisha mume wangu kuamka. Na kama angeamka sijui ningemwambia nini. Basi niliangaza macho huku na kule mle chumbani, lakini sikumuona mchawi yeyote. Ina maana kwamba walikuwa wameondoka na mwanangu. Niliogopa sana kama baba yake angeamka katika kipindi hicho, lakini pia nilijiuliza hali ile ingeendelea mpaka saa ngapi kama wangekuwa wamemchukua mwanangu moja kwa moja. Kwa kutumia uwezo niliokuwa nao, nilimpiga kibao kidogo mume wangu, halafu nikatoa macho pima kumwangalia kwa muda wa kama nusu dakika. Lengo langu lilikuwa ni kumfanya alale sana, halafu mimi mwenyewe nishughulikie swala la kumpata mwanangu. Kisasi changu chote kilikuwa kwa mama yangu, kwani nilijua ndiye aliyetuma kile kikosi cha wachawi kuja kumchukua mwanangu. Nilipofikiria hivyo nilikasirika sana. Niliamini kuwa mama alikuwa anataka kumla hata mjukuu wake, yani mwanangu. Usiku huo huo niliondoka mpaka nyumbani kwa mama kwa kutumia mwendo wa kichawi. Nilipofika sikumkuta mama, lakini nilimkuta yule mwanamke niliyewahi kumuona siku za mwanzoni kabisa wakati nachunguza mwenendo wa mama. Isingekuwa rahisi kumuona kama ningekuja sio mchawi. Mwenyewe alishtukia nimesimama mbele yake. Nikamnyosha mkono pale pale, mama akaingia kwa ukutani na yule mwanamke kapotea. Nilijidhihirisha kwa mama na kumwambia kuwa hakuna kitu ambacho kingenifanya nikaropoke kwenye serikali za mitaa, kwamba yeye na wenzake ni wachawi wakubwa. Mpaka wamenifundisha na mimi nikiwa bado mdogo, endapo tu hatamrejesha mwanangu. Mama akasema, Dolo, hii ni zamu yako. Nikamuuliza zamu yangu kufanya nini? Akasema kulisha kundi. Nilimwambia mimi sina zamu wala sijawahi kuambiwa. Je, ningekuwa sijazaa ningemtoa nani? Akanijibu ilikuwa nitume Dar es Salaam kwa dada nikauwe mtoto wake mmoja. Kiukweli nilikataa yote. Nikamuuliza ni kwa nini yeye anapenda sana kula nyama za watu. Kwa nini asiwe mchawi tu wa kawaida kuliko kufikia kula nyama za watu? Mama alipoona majibizano kati yangu na yake yamepamba moto sana, akanyosha kidole kimoja juu ya paa la nyumba, na mimi nikanyosha changu kama yeye. Najua lengo lake pale kichawi lilikuwa ni kunivunja nguvu, pengine hata kuniua, hasa kwa ile kauli ya kutishia kwenda kwenye serikali za mitaa. Alipoona nimegundua hilo, alinijia taratibu kwa hatua fupifupi, na mimi nikaanza kumfuata kwa hatua za taratibu hivyo hivyo kama yeye. Hilo nalo akakwama, kwa maana ningezubaa pale pale nilipokuwa nimesimama. Ningeweza kuanguka chini akanichezea anavyotaka. Nikamwambia nitapiga kelele. Ndio akaniambia mtoto wako huyo anapitishwa juu kwenda nyumbani kwako. Ndio akaniambia mtoto wako huyo anapitishwa juu kwenda nyumbani kwako. Niliamini hivyo nikatoka na kurudi nyumbani kwangu. Kufika nilimkuta mwanangu kalala fofofo, lakini wamempaka madawa mwili mzima. Ananuka majani ya mwituni ambayo wachawi huyatumia kuchanganya kama wanataka kwenda kumroga mtu. Nilimgeuza geuza kwanza kabla sijachukua uamuzi wa kumwamsha mume wangu. Nilimgeuza kama mara mbili bila kushtuka. Nikamgeuza tena kila upande, lakini pia hakushtuka. Kiukweli nilianza kuogopa.
Nilifikiri pengine tayari walikuwa wamemtoa uhai mwanangu. Nikamweka kwenye mapaja yangu, halafu nikaweka sikio langu kwenye ubavu wake ili kusikia mapigo ya moyo. Nilishtuka sana. Nikamwangalia juu ya kichwa kwenye utosi. Palikuwa hapavuti kama mwanzo. Mwanangu alikuwa haemi, mapigo ya moyo yalikuwa yamesimama. Mama alikuwa amemrudisha mtoto ambaye ni maiti. Mwanangu alikuwa haemi, mapigo ya moyo yalikuwa yamesimama. Mama alikuwa amenirudishia mtoto ambaye ni maiti. Pale pale bila kujali ya mwili wa mwanangu ulivyo, nilianza kupiga kelele za kilio huku nikimtingisha mume wangu amke. Baada ya dakika 5 tu watu walijaa nyumbani. Akina mama watu wazima walimshughulikia mwanangu na kuthibitisha kuwa kweli alikuwa amefariki, lakini walishangaa na zile dawa alizokuwa amepakwa. Wakaniuliza mbona ana dawa mwili mzima. Na mimi nilijibu sifahamu kitu. Mwanamke mmoja akasema lazima huyu mtoto atakuwa amechukuliwa msukule. Mimi nilibisha kwa sababu nilikuwa najua mtu aliyechukuliwa msukule anakuwaje. Nilijua hata kama wao wasingeona mgomba, mimi ningeona. Halafu nilijua haja ya mama kuhusu mwanangu ilikuwa ni kumla nyama. Hivyo isingekuwa rahisi amchukue msukule. Majirani wakiingia ndani na kuanza kutoa vitu kwa ajili ya msiba, ambapo wanaume nao walikuwa kimfariji mume wangu. Tukiwa ndani ya nyumba, mimi nikilia kwa nguvu. Ghafla niliwaona wachawi wenzangu wanakuja, lakini wakiwa kama njiwa yani. Walikuja na kutua juu ya paa la nyumba na kuanza kulia. Watu wote waliona ni kitu cha kawaida, kwani ni njiwa wa kawaida. Lakini mimi tu niliweza kumwona mama ambaye naye alikuwa njiwa akiongea jambo fulani na wenzake. Halafu mchawi mmoja aliruka kutoka juu ya paa la nyumba mpaka katua uwanjani. Mimi nilikuwa nashuhudia kila kitu. Nikasimama na kwenda chumba kingine kilichowekwa vyombo, nikakunja ngumi na kufanya kama vile nampiga mtu, huku nikisema wote wachangukane pale walipokuwa. Ghafla waliruka na kukimbia, lakini yule njiwa aliyetua chini hakuruka. Akaja mpaka ndani na kuanza kuruka kwenye vichwa vya watu waliokuja kunifariji. Watu wakaanza kukimbia huku na kule. Mimi nikamnyosha mkono wa kushoto kama kumuonya kitu fulani. Akaanguka chini, lakini akajikaza na kusimama. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu Kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.